Unakuwa na marafiki wengi sana wakati mwanadamu uko na pesa, wakati unashika pesa mingi, maybe wakati kazi yako iko juu, wakati kazi yako ni mzuri, kazi iko na mshahara mzuri, unaweza kuweka chakula kwa meza, mkakula na marafiki na hata mkafurahia. Lakini kitu cha ajabu, ikifika ni wakati wa kazi hiyo kuisha, ama wakati wa tuseme bahati mbaya umefutwa kazi, mahali unafanya kazi, ama mahali penye unafanya kazi kumekuwa na shida fulani. Wale watu ambao unakuanga ulikaa nao, ukikula nao, wakati ulikuwa na pesa nyingi, wakati una chakula kimekaa kwa meza vizuri, hao watu wanafika mahali wakati unaenda kuambia kwamba mimi mahali nafanya kazi, kazi yangu imeisha. Kwa nini unapata wale wale marafiki ndio wanafika mahali wanaketi, wanafurahia kuhusu kuanguka kwako? Yaani hata unapata mwingine anasema tulikulanga wakati alikuwa navyo, na wakati ameishiwa huyu hana la kutuambia. Unapata kama ni chama ama kikao fulani wamekutoa ndani. Yaani wanakuona kama wewe sasa ni mtu ambaye umeishiwa, hakuna tena siku ambayo wewe utakuja kuinuliwa tena. Wakati mwingine mimi nimejifunza kwa baadhi ya marafiki wengi sana. Hasa hapa Nairobi penye tuko. Tuko na marafiki wengi wakati tuko na pesa, wakati tunakula vizuri, wakati tunaishi mahali pazuri. Marafiki wako wanakuwa wengi sana. Na hata wengine wanaweza kukupea majina tofauti tofauti. Wengine wanaweza kuja kwako na furaha nyingi sana. Lakini wakati mtu anakosa amani, mtu unakosa kazi, hauna chochote, maybe kazi yako imeisha ama kazi yako iko chini, kazi yako haina chochote, wakati mwingine hata ile kazi haina faida mzuri. Unapata wale marafiki wanarudi wanasema ya kwamba alikuwa anajifanya. Sasa saa hizi wacha tuone amefika wapi. Vile vitu alikuwa anakula, vile vitu alikuwa anajifanya navyo, mbona vimeisha? Si alete tena, si atafute tena, avikule. Kwa hivyo nilikuja nikajifunza ya kwamba kati ya marafiki wengine si marafiki wa ukweli. Marafiki wanaweza kuwa wa ukweli saa zile una pesa, lakini wakati mtu unabaki bure, hauna chochote, unahisi maisha yako iko chini sana, unapata wale marafiki wote wanatoroka. Unapata wale marafiki wanakuacha kwa kiwanja. Wakati mwingine ukiwa uko na kazi yako, kampuni yako ama ofisi yako unafanya nayo kazi, wakati ile kazi inafika mahali inaporomoka, maana hivi vitu vyote vimetengenezwa na Mungu. Kuna wakati unakuwa juu, kuna wakati unakuwa chini. Lakini kitu cha ajabu, watu wengi wanapenda wakati mtu ako juu, lakini wakati mtu ako chini watu hawapendi. Yaani mtu akiwa chini watu wanamsema vibaya sana, watu wanamuongea vibaya sana, lakini hawajuangi ya kwamba kukua kwangu chini ama kukua kwa mtu chini inamaanisha ya kwamba kuna tena nafasi nyingine Mungu anaandaa. Yaani mimi kukaa kwangu, kukosa kwangu kusiwe furaha kwa ajili ya mwingine. Yaani kukosa chakula kwangu ama kukosa chochote kwangu isiwe furaha kwa ajili ya mwingine. Yaani pia nami nahimiza mtu, unapoona mwenzako analia, mwenzako hana kitu, mwenzako ako chini sana, isiwe furaha kwa ule mwingine. Ama isiwe furaha yako kukaa na kuongea, isiwe furaha yako kujadiliana kumuhusu. Maana hujui kesho yake itakuwa namna gani. Leo watanisema mimi sina kitu. Leo wataniongea vile nahangaika. Leo watanisema vile hata makao yangu ni mabaya. Maybe familia yangu inahangaika. Lakini hawajui kitabu kingine kitafunguliwa na Mungu siku gani. Hawajui siku itafika ambaye kalenda itabadilishwa. Maana kuna mtu ambaye anaweza kukosa kupenda hata mtu ambaye, yani labda sina kitu, wewe una kitu. Maybe wewe ambaye uko na kitu na mimi mwenye sina, unanipakua. Unahisi ya kwamba mimi yani si mtu wa kawaida, yani ni kama kunakuwa na upakuzi fulani. Hasa wale watu wako na pesa, wale watu wako na maisha mzuri, wako na nyumba mzuri, wako na hiyo tabia yani ya kupakua watu. Huyu anaweza keti kwa kiti cha nani, huyu anaweza kaa kwa nani, huyu hata sijui anaweza kaa wapi. Yani unapakua mpaka mahali pa mtu kukaa. Mpendwa, acha nikwambie, kuna watu walidharauliwa wengi sana. Kuna watu walikosa amani. Kuna watu walitukanwa. Kuna watu walifanyia watu kazi mpaka wakawachungia na ng'ombe. Wengine wakapikia watu, wakawapikia mpaka na vyakula kwa majikoni zao, wakawatukana, wakawasema vibaya. Lakini ilifika siku na sana wakati Mungu alibadilisha historia. Yaani kuna siku inafikanga moja, Mungu anavuta machozi ya mtu ambaye anahangaika. So wewe ambaye uko pale nje, una uwezo, karibisha hata wale hawana.
Wewe uliye pale nje una uwezo. Kuna mtu analia mahali anahangaika, usimseme vibaya. Maybe kazi yangu imerudi chini, usinisengenye. Maybe kazi ya rafiki yako imerudi chini, usimsengenye. Mpe moyo, mpe moyo ya kwamba kuna tena nafasi ingine. Yaani kuna wakati mwingine Mungu tena anafungua ukurasa mpya. Yaani kama naona kama wakati mwingine mimi vile nilikuwa nafanya kazi za manyumba ya maboma za watu, nachunga mang'ombe, nafagilia watu maboma, natengenezea watu chakula, wanakula, lakini yote walikuwa wananitusi tu, walikuwa wananitukana, walikuwa wananiongelea vibaya, wengine mpaka wananitukana vile miguu zimelema, sijui nini, lakini hawakujua ya kwamba kuna siku Mungu anafunguanga ukurasa mpya. Wakati Mungu alifungua ukurasa mpya kwangu, hata wale walikuwa matajiri wangu wote walirudi kuwa marafiki. Pia wewe uliye pale nje, tujifunze, kuna Mungu anayefungua ukurasa mwingine kwa mwanadamu. Usidharau yule hana, usidharau yule hana chochote, usidharau yule maskini. Mpende, mkaribishe, kula na yeye chochote kile uko nacho, kula na yeye, na tuwe na moyo ambayo, kwa maana hata Biblia inatuambia kwamba usipopenda rafiki yako, usipopenda jirani yako wa karibu, utasemaje unampenda Mungu usiyemuona? Kwa hivyo lazima tupendane kwanza, ndio tuchukue sauti zetu tupase kwa Mungu. Lazima tupendane. Upende yule ambaye hana, upende maskini, upende tajiri, yani tupendane. Maana hakuna, Biblia imeandika kuna tajiri na kuna maskini, wote tuko the same. Ikifika ni saa ya kwenda hospitali, tajiri ataenda hospitali, maskini ataenda hospitali. Ikifika ni saa ya kukula, saa ya usingizi, tajiri atalala usingizi, maskini atalala usingizi. Tofauti tu, tajiri maybe analala kwa Raymond, analala kwa kitanda kizuri, na wewe unajifinya mahali pabaya. Maybe hiyo ndio tofauti, lakini uhai Mungu ametupa, pumzi Mungu ametupa, hivi vyote ni kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo funzo langu la siku ya leo, penda hata yule hana, penda yule mwenye unaona hako chini kabisa. Yani mchukue kama Mkristo, mchukue kama mtu ambaye anafaa. Chukua mwenzako kama mtu ambaye kesho kuna ukurasa utafunguliwa. Kama mimi nilipo ninaongea nikijua chenye ninasema, kwa sababu Mungu alifanya kwangu. Walionicheka, walionidharau, walionisema, walionifanyia vituko, wote walirudi wakakuwa marafiki. Na mimi naambiaga Mungu wawe marafiki, wasio marafiki tu wakati wa kufunguliwa ukurasa, wawe marafiki wa tabu na raha na kila kitu. Hao ndio marafiki. Kwa hivyo penda mwenzako wakati ako chini, wakati ako juu, tupendane, tuwe kitu kimoja na tuimbe wimbo wa kwenda mbinguni. Na mimi nahimiza mtu aliye pale nje, saa hizi ni wakati wa corona. Angalia mahali penye unaishi, umesaidia nani kutoka corona ianze? Umenunulia nani hata unga mfuko moja ukamwambia enda ukule na watoto? Umenunulia nani hata sukari kwata ukamwambia enda ukunywe chai na watoto? Ama nani amechukua shilingi 100 akapea mwenzake? Wapendwa, tujifunze. Tujifunze kwa waliofanikiwa. Na kufanikiwa ni njia kama hiyo. Baraka zinatoka kwa njia kama hiyo. Baraka ni kusaidie, siku moja pia wewe utanisaidia. Hivyo ndio Mungu huinua watu wake. Tusiseme watu ambao wanasaidia wengine ni wale watu wana uwezo wa pesa, ni wale watu wako kwa serikali. Hapana, hata wewe ile 200 unapata, una uwezo wa kutoa 100 ubariki yule ambaye ako chini. Una uwezo wa kutoa 50 ubariki yule ambaye ako chini. Kama mimi naongea chenye nafanya, wakati huu wa corona kuna wale nimeokoa. Na mimi najua kuna siku